Uzuri wake na baraka zake. Kila mmoja yuko pale kumwezesha mwingine. Ndio maana huyu unayesema leo hafai, msubiri kesho kutwa atakufaa. Mheshimu kwa ajili ya kesho kutwa. Yawezekana leo kweli hafai, yawezekana leo kweli hana msaada wowote, lakini kesho kutwa atakufaa. Amen. Haleluya. Ndio huyo jirani yako unayemuona, si unamuona wa kawaida sana. Kwa taarifa yako ni bilionea mtarajiwa. Kwa taarifa yako ni bilionea mtarajiwa. Ungekuwa mimi mwenye akili timamu, ungeanza kumwangalia vizuri na kuomba namba zake na kujipendekeza ili mambo yakimunyokea akukumbuke kwenye ufalme. Maana miaka michache ijayo atamiliki makampuni makubwa, atakuwa supplier, atakuwa mtu wa maana, watu wote wataitika kwake. Naam, leo unamuona ni wa kawaida, unamdharau. Wakati mwingine hata akisema sogea huku unasema tafuta nafasi nyingine. Wewe unamlingia bilionea. Kwa hiyo mheshimu mtu hata kama sio kwa leo, kesho na kesho kutwa atakufaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu anayetambua bila wengine mimi siwezi kitu. Ndio maana mnyenyekevu hana kiburi. Mnyenyekevu anajua hawezi kumfanyia fujo mtu yeyote, kwa sababu anajua kesho na kesho kutwa atamkuta. Siku moja tulikuwa tunasafiri tunaenda Mtwara. Siku ile hata kama atakuwa ananisikia muhusika, kwa sababu siongezei wala sipunguzi na sisemi uongo, sema tu ni umbea kwa sababu hajanituma niseme. Sasa tukawa tunaenda. Yes, mbea siku zote asemagi uongo, anasema ukweli asiotumwa. Sasa tunaenda, kuna mzee mmoja alikaa kwenye siti. Hasa konda alianza kumharasi mzee. Hey, hey, hey. Mzee alikuwa mpole tu, asema mwanangu sasa. Sasa hii siti ya watu. Kumbe tu ndugu yake kafika hapo anataka mpe ile siti. Yule mzee anasema mimi nilikata jana tena ofisini, sasa utasemaje ya watu? Ah, watakuwa walijichanganya. Ondoka hapa mzee, nenda nyuma. Mzee akasema siwezi, maana mimi nilikata mbele kwa sababu najielewa mgongo wangu hauko vizuri. Ah, mzee siti yako iko nyuma. Kamharasi mzee wa watu, fanye fujo. Mzee akainuka tu kwa upole, akaenda akakaa nyuma. Tunaenda tena mbele, sijui akaanza tena kumsumbua. Sijui kulikuwa na mkosi gani kati yake na yeye. Hakumjua mtu ni nani. Kumbe yule mzee ni mkuu wa polisi wa mkoa Mtwara. Siku ile aliamua tu asafiri na basi, alikuja, si walikuwa na nini, alisafiri na ndege, wakaamua tu tena arudi na basi. Kwa hiyo akaamua tu aone barabarani nini kinaendelea. Wameanza naye kwenye kituo. Wanafika mbele, yule mzee yule kikonda amemsumbua sumbua. Wanafika mbele, tunaingia kwenye ule mkoa sasa. Ameingia kwenye ufalume wake. Wale waliopangwa kwenye vituo wakashangaa gari limesimama mtaruti. Alafu anamwambia mzee, walienda kumsubiria ili wamchukue waende naye. Anakuta tu, ndo huyu niliyemfanyia fujo. Alienda kapiga mbele magoti mbele, wakati mzee anashuka pale kwenye ngazi, akapiga mbele akasema nisamee. Mzee akasema umekosea nini? Nisamee kwa yote aliyochukua, nisamee. Akaamsha tu vijana wake, chukua hii kitu weka humo. Yeye akakaa mbele akaenda. Sasa usiniambie nini kilitokea kule. Nitakusimulia baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilichotaka kusema, usimnyanyase mtu. Kwa sababu yule akasema kama mimi mtu mkubwa namna hii nanyanyasika, hivi watu wengine mnawafanyiaje? Kwa hiyo usimdharau mtu, kwa sababu huwezi kujua kesho na kesho kutwa ni nani na atakusaidiaje. Kuna watu waliwachukia wadogo zao, kuna watu waliwachukia kaka zao, lakini leo ndio wanaokutunza, leo ndio wanaokupa mshahara, leo ndio wamekupa na mtaji, leo ndio wanakufundisha biashara mpaka unaona aibu.
Wakati mdogo wako anaomba ada, anaomba chakula shuleni, anaomba umsaidie, anaomba kusema hey, sisi wengine tulishara saba mne mafike soma, he nini kaka nisaidie, he nini. Leo huyo mdogo wako aliyesoma kwa shida ndiye anayesomesha watoto wako. Huoni aibu? Huoni aibu? Unatamani kama angerudi shule uuze ng'ombe zote na mashamba umsomeshe kwa kazi anayoifanya. Na mimi nasema hata kama mtu alikufanyia mabaya, wewe mlipe mema katika jina la Yesu. Usimlipe mabaya, hakujua. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema, ombea adui yako